Serikali ya kaunti ya Tana River imeidhinisha shehena la chakula cha msaada kwa waathiriwa mafuriko yanayoshuhudiwa kaunti hiyo. Naibu Gavana Mahat Loka amesema shehena hiyo ya chakula, mchele, maharagwe, unga wa sima na vinginevyo itasambazwa kwa haraka iwezekanavyo kwa familia zilizoathirika.
So sisi kama county tumejitolea kutafutia wananchi wetu chakula, hata kama haitatosha Tana River mzima, lakini at least wale walioathirika zaidi. So tuko na mchele, tuko na maharagwe, tuko na unga hapo na tuko na mafuta, na bado tunaendelea kutafuta namna ambayo wananchi wetu hawataumia zaidi. Kwa hivyo leo hii tumekuja hapa bila kupoteza wakati mwingi ili tu flag off hii chakula ifikie wananchi haraka iwezekanavyo. So this is the first, hii ya kwanza ndio ambayo tumepeana, na iwapo pesa itapatikana kila mahali tunaweza kupeana chakula ama tunaweza supply chakula ili wananchi wetu wa Tana River wasiumie zaidi, sababu haya mvua yanaweza kuendelea, maji ni mengi bado yanaendelea kuja. So ni vile ilisemekana El Nino, dalili ndio hii, na hatutakaa kungojea mfuriko zaidi na watu waendelee kuumia. Hivi asubuhi nilipata ripoti ya kwamba kuna mtu mmoja amepatikana, ingawa hajakuwa identified vizuri, lakini hapo ako kwa maji. Kwa hivyo ni kusema kwamba tuwe tayari, na nataka kusema kwamba wale watu ambao wanaishi girigiri ya mto, tulitangaza mapema ya kwamba kwa vile El Nino inakuja watu waondoke, lakini baadhi ya watu hawajaondoka, na mpaka sasa kama ripoti nilipata jana, wengine walikwama katikati ya maji kwa Kilusa na mpaka saa hizi wako. Kwa hivyo naomba ya kwamba wale watu wako karibu na mto waondoke, ili na sisi tuweze kujua ni sehemu gani ambayo tunaweza kuhudumia kwa haraka na madhara isikuwe kubwa zaidi ya hapa.
Kwa mujibu wa mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu Gerald Bombe, zaidi ya familia 2,000 Galole na Bangale, hususan maeneo ya Mororo, zimeathirika, huku akidokeza kufikia sasa familia zingine 2,000 zimeanza kuhamia katika kambi ya waathiriwa ya Bula Baraka mjini Madogo. Hayo yanajiri huku mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA ikisema shughuli ya kutathmini athari za mafuriko kaunti nzima inaanza kuanzia kesho Jumamosi.
Kufikia usiku saa 6 maji yamefika 5.4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mnaona ikiwa 5.1, 5.0 maji ni makali. Na hiyo 5.4 kama alivyosema ni kuconfirm kwamba watu wa Mororo wale wa kidogo walikuwa wamekaa vizuri, saa hizi wote wametoka, karibu wote. Ile imebakia ni sehemu ile ya madukani na pande ile nyingine. Saa hizi kuna watu wangu wako huko, lakini wameniambia ni karibu familia ya karibu 2,000 zingine zinatoka zikienda Bula Baraka. So nafikiri muda mchache baadaye tutapata full figure. Hayo maji yanateremka, na akiteremka akifika Galole atakuwa na effect, akifika Bura atakuwa na effect. Hivi tunavyoongea, mvua ya juzi pia ili affect sehemu ya Bilbil. Bilbil 42 families pia zimetoka. Sasa yakifika huko chini itakuwa ni zaidi, kwa sababu maji hukaa sana kule Delta.
Tuna mpangilio wa kufanya assessment ambayo inaitwa KIRA, ambayo ni Kenya Interagency Rapid Assessment, kutathmini haswa ile hali ya matatizo vile ilivyo kulingana na hii hali ya mafuriko ilivyotokea. Kwa hivyo kuanzia kesho tutakuwa na team ambayo ni hiyo KIRA team itakuwa on the ground ifanye assessment ili ije na ripoti kamili ya walioathirika na ile misaada ambayo inahitajika kwa ukamilifu.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.